E bwana, msanii Zuchu kutoka katika rekodi lebo kubwa hapa nchini Tanzania WCB anaingia matatani kwa kudaiwa kutakiwa kulipa zaidi ya milioni 500 kuweza kumlipa msanii wa gospel anayefahamika kwa jina la Enock Jonas, ambako Enock anadai kwamba Zuchu ameweza kutumia baadhi ya mashairi yake katika ngoma ya Wema wa Mungu ambayo ilitoka mwaka 2012. Jonas anadai kwamba Zuchu ametumia moja ya mashairi ambayo yalikuwepo katika ngoma hiyo, mashairi kama vile Zunguka, lakini pia anadai kwamba Zuchu pia amechukua staili yake ya kucheza katika ngoma hiyo hiyo. Na madai hayo bwana Jonas inavyodaiwa aliweza kupeleka malalamiko kutoka katika kampuni hiyo ya WCB ama katika rekodi lebo hiyo ya WCB kwa ajili ya kuweza kulipwa takribani milioni 500 kwa kuweza kuiba mashairi pamoja na staili ya kucheza. Lakini inavyodaiwa WCB kwa ujumla akiwemo Babu Tale aliweza kumjibu Jonas kwamba hatuweza kumlipa hata milioni 2. Na kama unavyofahamu kwa sasa hivi Kwikwi ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, hususan platform zote ambazo mwanadada Zuchu ambazo aliweza kushare ngoma hiyo zinafanya vizuri. Ukiingia katika mtandao wake wa YouTube, katika ukurasa wake wa YouTube wa Zuchu, unaona kabisa ngoma hiyo inavyoendelea kufanya vizuri na takribani zaidi ya watazamaji milioni 5 na kitu, na bado kadri siku zinavyozidi kwenda inaendelea kufanya vizuri. Na haitoshi hivyo tu, ukiingia katika mtandao wa TikTok unaona namna ambavyo watu wameshare na kuonyesha challenge zao mbalimbali. Lakini ukiingia katika mitandao mingine mingi watu wameonekana kupendezwa na namna ambavyo Zuchu ngoma ile ameimba na staili ya kucheza na vitu vingine kama hivyo, hususan kipande kama kile alichoimba Zunguka. Unaona kwamba ni namna ambavyo watu wengi wamependa staili ya Zuchu alivyocheza na namna ambavyo ameweza kuimba, na hii imetokea hivyo pengine ngoma ile kufanya vizuri ikaweza kumfikia Enock Jonas. Kama unakumbuka, Wema wa Mungu ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana, na moja ya ngoma za gospel zilizoweza kufanya vizuri ni Wema wa Mungu. Iliweza kutoka mwaka 2012 na alisema wema wa Mungu unanizungusha, na hivyo ndivyo ambavyo Jonas alivyoweza kuimba, na ngoma hiyo ilifanya vizuri sana na watu wengi waliipenda na kuikubali. Na yeye ameweza kufungua malalamiko na kwenda kuishtaki kwa Zuchu kuweza kuiba mashairi yake na kuweza kuiba staili ya kucheza, na akadai kwamba anatakiwa kulipa milioni 500, na ameweza kutuma malalamiko. Lakini pia shirika la wasanii Shimuta pia wao wameweza kupata malalamiko hayo, na pia habari imeweza kufikia mpaka COSOTA, na COSOTA walichodai wamesema kwamba habari hii wameweza kuachia wasanii wenyewe kwa wenyewe kwanza waweze kuwasiliana vizuri na kuongea, alafu kisha hapo kama kutakuwa kuna tofauti basi wanaweza kuliingilia kati kuangalia haki ya kila mtu inapatikana vipi. Na moja ya meneja wa WCB Babu Tale amezungumza na akadai kwamba ameweza kufanya mawasiliano na msanii huyo wa gospel Jonas, Enock Jonas, na waliongea mambo mengi, lakini ameonekana Jonas kutokuelewa na kutokutaka kabisa maelewano mazuri. Hivyo yeye amedai moja kwa moja aweze kulipwa fidia ama fedha za kuweza kufanya kwamba akatoa hatimiliki ya ngoma hiyo. Na Jonas ameweza kupeleka hatimiliki ya ngoma yake hiyo, na ngoma imesikilizwa na ikagundulika kweli kuna baadhi ya mashairi yameenda, lakini tunafahamu kwamba mashairi kuna kuingiliana kwa mashairi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kulitakiwa kuwe na maelewano baina ya Jonas pamoja na WCB, alafu waangalie namna ya kuweza kufanya ili usawa wote uwe sawa. Lakini Jonas ameng'ang'ania kwamba anahitaji kuweza kulipwa zaidi ya milioni 500 ili tu aweze kutoa hatimiliki, aweze kumwachia Zuchu akaendelea na ngoma yake kama hiyo. Na pengine labda kwa kufanya vizuri kwa ngoma hiyo kumepelekea Jonas kuingiwa na tamaa na mwisho wa siku kutamani kuweza kulipwa fidia kwa ngoma hiyo. Na masuala kama haya tumeshayaona yakiendelea kutokea sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia hapo awali mfano kama vile ngoma ya WCB ile Zilipendwa, ni ngoma ambayo pia ilishakuja kutokea sintofahamu na kudaiwa kwamba ngoma ile iliweza kuigwa Moja ya biti iliyoko mule iliyotumika iliweza kuigwa na walitakiwa kuweza kulipa, lakini mwisho wa siku this time imeweza kutokea tena kwa mrembo wa WCB, namzungumzia Zuchu, mwanadada ambaye anaendelea kufanya vizuri zaidi katika mitandao ya kijamii. Nyimbo ya Kwikwi ni nyimbo ambayo mpaka sasa imeweza kushika headline kubwa sana. Ukumbuke tu katika mtandao wa YouTube upande wa music iliweza kushika nambari 1, upande wa trending iliweza kushika nambari 1, na ilikuwa ni ngoma ambayo kila mtu anatamani kuisikiliza, na hususani mpaka sasa hivi kila mtu anatamani kuisikiliza. Na baada ya kutokea sakata hili, mashabiki wengi kuonekana kutokupendezwa na alichokifanya Enoch Jonas, kwa sababu mashabiki kwa upande wao walimeshaipokea na kuipa baraka zote kwamba ni ngoma ambayo pengine inaweza ikaenda kuleta at least tunzo, lakini mwisho wa siku imekuja kuingiliana mambo haya, vitu ambavyo kwa upande wa mashabiki sidhani kama watakuwa wanavikubali. Hivyo baadhi ya mashabiki wameweza kutoa komenti zao mbalimbali kuhusiana na hiki, na kama unavyoelewa kwamba mashabiki ndio watu ambao wanaosapoti sana wasanii wetu hapa nchini Tanzania kwa kila jambo ambalo linaweza kufanyika. Kwa hiyo wameweza kutoa komenti zao mbalimbali kuhusiana na hiki, na kila mtu ameweza kutoa shauri lake kuhusiana na hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Na ukiangalia moja ya komenti nyingi zilizoko katika mitandao ya kijamii, mashabiki wameomba wasanii hawa wawili kuweza kukaa chini na kumalizana na kuondoa hizi tofauti, ili mradi tu mziki ukaendelea kufanywa vizuri pasipokuwa na kinyongo chochote. Na lakini pia ukija ukiangalia wengi wengi wameweza kumshutumu Enoch Jonas kwa alichokifanya na kudai kwamba pengine ni njaa na vitu vingine kama hivyo. Tukipita na komenti ya kwanza, huyu amesema mbona kila mtu anaimba neno I miss you, nao anaibiana, au huyo jamaa aache njaa. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuweka comment yake. Lakini kuna huyu amesema njaa mbaya, afu akaweka emoji fulani ya kucheka. Kuna huyu mwingine amesema vichaa wengi sana, alafu naye pia akaweka emoji ya kucheka. Huyu amesema bongo siami, akaweka emoji ya kucheka. Huyu amesema milioni 500 hiyo kwio, amesema milioni 500 hiyo kwio. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kukomenti. Huyu mwingine amesema huyu jamaa hana akili, kama ndo hivyo basi mbona nyimbo nyingi zingekuwa zinadaiwa? Hivyo ndivyo ambavyo ameweza komenti. Huyu mwingine amesema ile nyimbo ya Zuchu na ya ule bwana wala hata haifanani. Sikukuwa najesimisha, kama ni hela njoo unataka sema tu wakupe, sikusema uongo, mahama hazifanani hata kidogo. Na nafikiri huyu ni Mkenya, namna ambavyo meseji yake ameandika nimeshindwa kuielewa. Kuna huyu mwingine amesema nyie waandishi wakati mwingine mnashindwa kuelewa namna ambavyo mashairi yanavyotakiwa kuingiliana. Ukiangalia ngoma ya Zuchu pamoja na ngoma ya Jonas Wema wa Mungu ni ngoma mbili tofauti ambazo haziwezi kuingiliana. Nikisoma na komenti ya mwisho kabisa, huyu amesema ukicheza staili za amapiano wanadai ni nyimbo, akishinda aniite mbwa, nimekaa pale. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kukomenti watu wengi sana katika mitandao ya kijamii, na hii imetokana tu mara tu baada ya hili kuweza kutokea kubwa sana katika mitandao ya kijamii likimuhusu Zuchu pamoja na Jonas Enoch Jonas kudai kutakiwa kulipwa milioni 500 za Kitanzania ili tu kuweza kuiachia ngoma ya Zuchu ikiendelea kupigwa katika mitandao ya kijamii. Na mpaka sasa hivi anaendelea kufuatilia ili kuweza kuangalia kwamba ana namna ambavyo atakavyoweza kuipata haki yake. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kulike na kucomment hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Na hii ni Msafi Media.